Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada mrembo Hamisa Mobetto bana kumchana makavu mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana kutoboa siri kusema kwamba Hamisa Mobetto bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakitaka kurudisha penzi kwa bwana mkubwa Diamond bana, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimDM bwana mkubwa Diamond bana mkisirisiri ili warudiane, kwa maana kwamba aachane na mwanadada Zuchu. Kumbuka kwamba hivi sasa bana Diamond bana na mwanadada Zuchu wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiwadhalilisha watu ambao wanataka kuvunja penzi lao, kwa maana kwamba Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba atapanga siku kutengeneza mazingira ya kuandaa place, kuwaita waandishi wa habari ili awaumbue wale wote ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Zuchu na kusema kwamba Zuchu sijui aendani naye, na kusema kwamba yeye Zuchu amempenda kwa muonekano ambao anaona yeye amependezwa naye, kwa hiyo hawezi kumsikiliza mtu yote venye ambavyo anazungumza chochote, kwa maana kwamba watahangaika na kujisumbua sana kutaka kuachanisha yeye na Zuchu na kusema kwamba ni ngumu sana yeye na Zuchu kuachana. Kwa hiyo Diamond alizungumza kusema kwamba ataandaa place ili kuwaumbua wale wote ambao wamekuwa wakimtaka kimahusiano Zuchu ili achane na Diamond. Sasa kwa upande wa mwanadada Zuchu naye pia kuna wanawake ambao wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond ili aweze kuachana na mwanadada Zuchu, naye pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kuanza kuwaumbua mmoja mmoja wale wote ambao wamekuwa wakimtaka kimahusiano bwana mkubwa Diamond ili aachane na mwanadada Zuchu. Na siku ya jana bwana Zuchu ilionekana kwamba alitoboa siri na kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond kimapenzi, kwa maana kwamba kumekuwa kuna message ambazo Zuchu amezifuma kwa bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira ya mwanadada Hamisa Mobetto kutaka sijui arudiane naye ili wamlee mtoto wao, na kusema kwamba ili aachane na mwanadada Zuchu kwa maana kwamba Zuchu hana muonekano wa kufanana na Hamisa Mobetto, kwa nini amekuwa akimng'ang'ania Zuchu yali ya kuwa Hamisa Mobetto ana muonekano mzuri, lakini vile vile Hamisa Mobetto ana sex body. Mambo ni mengi sana ambayo mwanadada Zuchu ameyazungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, upande wa Insta story siku ya jana, akimzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond ili arudiane naye kimahusiano, kwa maana kwamba aachane na mwanadada Zuchu. Lakini pia ukiachana na mwanadada Hamisa Mobetto, Zuchu amesema ana listi ya wanawake wengi sana masuperstar hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakimsumbua sana bwana mkubwa Diamond huko DM wakimtaka kimapenzi ili aachane na mwanadada Zuchu, na kusema kwamba ameanza na Hamisa Mobetto na wengine watafuata. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana mwanadada Zuchu kumdhalilisha mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba hakutaka kumdhalilisha, lakini yeye mwenyewe Hamisa Mobetto ndio ametaka hiyo sababu ya yeye mwanadada Zuchu kumuumbua kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu Hamisa Mobetto bwana amekuwa ni mtu ambaye akiwazungumzia sana Zuchu na bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba haoni Diamond amefuata nini kwa Zuchu. Lakini pia amezungumza kusema kwamba Zuchu naye pia amekuwa king'ang'anizi kwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond sio miongoni mwa wanaume ambao wanaweza kuwa nao, kwa maana kwamba amejawa na dharau kwa vile ana pesa, lakini pia amejawa na dharau kwa sababu ya umaarufu alikuwa nao. Lakini pia Diamond anapokusaidia lazima akutangaza kwa mitandao ya kijamii, kwa hiyo ana ile kasumba ya kudhalilisha wanawake kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana amekuwa tokea achane naye bwana amekuwa hana wazo la kurudiana naye. Sasa amekuwa akimshangaa sana Zuchu kwa nini amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Kumbe mwanadada Hamisa Mobetto bwana alikuwa na nia yake kuzungumza hilo, labda mwanadada Zuchu akasiriki ili aachane na Diamond ili yeye apate wadhaa kurudiana naye bwana mkubwa Diamond. Kumbe mwanadada Zuchu alishashtuka bwana hii mbinu ya mwanadada Hamisa Mobetto na kuanza kumuumbua bwana siku ya jana kusema kwamba amekuwa akikuta message za mwanadada Hamisa Mobetto akimtaka bwana mkubwa Diamond bwana ili warudiane bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend sana siku ya jana mpaka leo kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno mwanadada Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho anakifanya, kama ni kweli sio kizuri, lakini wengine wamekuwa wakimuunga mkono Hamisa Mobetto na kusema kwamba bora Diamond amrudie Hamisa Mobetto kwa sababu Zuchu bwana hana muonekano wa kuwa na bwana mkubwa Diamond, na kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kwa nini Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu, ili cha kuwa watu wengi wanafahamu Zuchu hana muonekano wa kuendana na bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya yote ambayo yameendelea kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa siku ya leo bana kwa mitandao ya kijamii kumeibuka na gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bana kumjibu mwanadada Zuchu juu ya udhalilishaji ambao ameufanya mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile mwanadada Hamisa Mobetto anataka kujirudisha kwa bwana mkubwa Diamond kinguvu, licha kuwa anafahamu kwamba Diamond hivi sasa yuko na mahusiano na mwanadada Zuchu, na Zuchu kumtahadharisha Hamisa Mobetto kusema kwamba hata iweje hataweza kurudiana na bwana mkubwa Diamond. Sasa Mwanadada Hamisa Mobetto bwana, siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ameibua mapya baada ya kumzungumzia mwanadada Zuchu na kumjibu kwa hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba bana, kitu ambacho amekizungumza Zuchu sio cha kweli, kwa sababu mimi sijawahi kufikiria hata siku moja kurudiana na Diamond, na ukweli ni kwamba huaga sirudii matapishi, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa kurudiana naye, kwa sababu Diamond amejawa na udhalilishaji. Sasa kama yeye amevumilia udhalilishaji na manyanyaso ya Diamond, asizani kwamba wote wanaweza wakavumilia hayo ambayo Diamond anayafanya kwa kila mwanamke. Na ikumbuke kwamba hivi sasa mimi niko na maisha yangu, lakini pia niko na pesa ambazo na uwezo wa kuendesha maisha yangu. Sasa huwa sitegemeagi mwanaume mimi, na hata kama nitakuwa na mwanaume huwa nakuwa kwa ajili ya lengo fulani tu. Endapo kama lengo langu limefika, kwa maana kwamba maokoto ambayo anayataka kutoka kwake nimeshapata, huwa na sign out kwenye mahusiano, kwa sababu hivi sasa naamini hakuna mahusiano ya kweli yaliyojawa ni unafiki tu. Wanaume wamekuwa wakitaka kile ambacho wanakitaka kutoka kwako, watakapokuwa wamekipata basi huwa wanaishia. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kama yeye Zuchu kung'ang'ania penzi ambalo kiukweli lina maumivu ndani yake. Amekuwa akiteswa na Diamond kwa sababu Diamond mimi nimeishi naye na namfahamu vizuri A to Z, namfahamu Diamond. Amejawa na tamaa, kwa maana kwamba kila mwanamke mzuri ambaye anamuona lazima ammezee mate. Sasa kwa yeye Zuchu kiukweli na uhakika kwamba anateseka sana kwa Diamond, lakini amekuwa akimng'ang'ania tu, huenda ikawa labda hana uwezo wa kusimama yeye mwenyewe, kwa maana kwamba maisha yao magumu, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania hapo mkubwa Diamond. Lakini ukweli ni kwamba sijawahi kufikiria wala sijawahi kutamani kurudiana na Diamond. Kama ningekuwa natamani kurudiana naye, basi ningeenda kumshtaki juu hiki ambacho amekifanya kwa mwanangu, kwa maana kwamba hivi sasa amekuwa akimfungia sana vioo mtoto wangu bila kumsaidia chochote. Nimeamua nimbadilishe ubini na maisha ya mwanangu nayaendesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo Diamond sitaweza kurudiana naye tena na wala sikuwahi kumtamani Diamond. Kwa huyu ambaye amekuwa akizungumza, huenda kama ana sababu zake ambazo anazungumza kwa kijamii, kwa maana kwamba tumewazoea watu wa kiki sana, wamekuwa wakiendesha maisha yao kwa kiki. Sasa maisha yao mimi huwa siyawezi bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania siku ya leo, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alipost hapo caption ambako kimeonekana kwamba kama vile amemjibu Zuchu juu ya haya ambayo ameendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Zuchu anamtuma dada Hamisa Mobetto kuwa miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakiforce kutaka kutengeneza mazingira ya Diamond arudiane naye kimahusiano bwana, kitu ambacho kina trendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya hizi vuta ni kuvute pamoja na hii vita ambayo inaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii baina ya mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada Zuchu wakimgombania bwana mkubwa Diamond bana, mpaka baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Diamond ana nini, kwa nini amekuwa wanawake wengi hapa Tanzania wamekuwa wakimgombania sana, wengine wakisema kwamba huenda kalaba pesa ambazo kwa nazo Diamond, lakini wengine wakisema kwamba wanawake wa Bongo bwana wamejawa na tamaa, wanapomwona mwanaume ana pesa basi wanakuwa wakimng'ang'ania. Hii ni kutokana na umaskini ambao wanao bwana, ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana na kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kwa mchana makavu mwanadada Hamisa Mobetto kudai kwamba anamtaka kimahusiano bwana mkubwa Diamond ili warudiane, na Hamisa Mobetto kumjibu mwanadada Zuchu, naisa kwamba hii vita ni ya kweli au ameamua tu kutengeneza hii vita ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Maana hivi sasa kwenye mitandao bwana kumepoa kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akitengeneza mazingira ya kutrend ili aweze kujipatia umaarufu. Kwa hiyo unaungana na hao ambao wanaamini kwamba hizi ni trending, au upo kwenye ile side ambao wanaamini kwamba ni kweli mwanadada Zuchu na Hamisa Mobetto wamekuwa na bifu wakimgombania Diamond? Ukidrop ya comment hapo chini hapo next video. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Matufikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi hapa hapa Bio Media.